Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa hotuba akitathmini maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine, lakini akizungumzia uwezekano wa mazungumzo na Ukraine na ukuaji wa uchumi wa Urusi katika mkutano wa pamoja wa maswali na majibu ya moja kwa moja katika mkutano na waandishi wa habari wa mwisho wa mwaka. Hata hivyo, amezungumzia juu ya umuhimu wa uhuru, sera za nyuklia iliyosasishwa na nchi hiyo na kombora la hivi karibuni la Oreshnik. Hii ni sehemu ya hotuba yake katika maswali na majibu aliyoulizwa na waandishi wa habari. Hali katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi inabadilika kwa kiasi kikubwa. Kuna maendeleo kwenye mstari mzima wa mbele. Watumishi wa Kirusi wanakomboa eneo kwa kilomita za mraba kila siku. Haiwezekani kukadiria muda gani operesheni maalum ya kijeshi itaendelea. Mapigano ni magumu, kwa hiyo ni vigumu na sio lazima kukisia. Haikuwa na maana ya kijeshi kwa wanajeshi wa Kiukraine kuingia katika mkoa wa Kursk, kama vile hakuna maana ya kijeshi kwao kukaa huko sasa. Baada ya ukombozi wa kanda, itawezekana kutathmini uharibifu, lakini kwa hakika kila kitu kitarejeshwa. Urusi ina watu wa kuzungumza nao huko Ukraine. Kuna watu wetu wengi huko ambao wana ndoto ya kuiondoa nchi kutoka kwa unazi mamboleo. Moscow iko tayari kwa mazungumzo na maelewano. Siasa ni sanaa ya maelewano, lakini Ukraine imekataa. Urusi iko tayari kutia saini mikataba ya amani na mamlaka yoyote halali nchini Ukraine, lakini mamlaka ya sasa ya Kiev sio halali. Kuhusu shughuli za kigaidi za Kiev, ni kwamba vitendo vya hujuma za serikali ya Kiev dhidi ya raia wa Urusi vinaangazia asili yake ya kigaidi. Juu ya uhuru, ukuaji wa uchumi wa Urusi ni kwa sababu ya kuimarishwa kwa uhuru, na uhuru wenyewe ni matokeo ya ukuaji wa uchumi. Nchi imekuwa na nguvu zaidi katika miaka 2 hadi 3 iliyopita. Urusi imekuwa na nguvu na kuanzia sasa itafanya maamuzi bila kuzingatia maoni ya watu wengine. Kuhusu kombora la Oreshnik. Kombora la Oreshnik linatokana na maendeleo ya Warusi na silaha za kisasa na mpya sana. Ina safu ya hadi kilomita 5500. Hakuna njia ya kurusha kombora la Oreshnik na hakuna namna ya kuweza kulizuia. Nchi za magharibi zinapaswa kuchagua lengo huko Kiev, kuzingatia ulinzi wake wa anga na vikosi vya ulinzi wa kombora hilo na kujaribu kuzuia kombora. Tuko tayari kwa majaribio kama haya. Juu ya sera zetu za nyuklia, utetezi wa Belarus ni sehemu muhimu sana ya sera zetu za nyuklia yaliyosasishwa na Urusi. Hata hivyo, juu ya uchumi ni kwamba hali ya kiuchumi nchini Urusi kwa ujumla ni ya kawaida, imara, licha ya kila kitu kuwepo, lakini licha ya changamoto iliyotokana na operesheni maalum ya kijeshi ya Ukraine. Uchumi wa Urusi unashika nafasi ya kwanza barani Ulaya na ya nne ulimwenguni. Hali ya mfumuko wa bei ni ishara ya wasiwasi. Katika usafirishaji wa gesi, Ukraine imekata usambazaji wa gesi kutoka Urusi kwenda kwa watumiaji wa Uropa, ingawa inachukua kutoka kwa mikono yao. Hakika hakutakuwa na mkataba wa usafirishaji wa gesi ya Urusi kupitia Ukraine, lakini kupitia Gazprom itabaki hai. Kuhusu suala la wahamiaji, tatizo la uhamiaji ni kubwa sana kwa Urusi, ingawa ni kubwa zaidi huko Uropa. Ili kupunguza idadi ya wafanyakazi wahamiaji, Urusi inapaswa kuongeza tija ya kazi na kutumia teknolojia ambazo hazihitaji kiasi kikubwa cha wafanyakazi wasiokuwa na ujuzi. Vyombo vya kutekeleza sheria vinapaswa kuhakikisha kuwa wahamiaji wanaokuja kazini wanaheshimu mila na utamaduni wa Urusi na Warusi wenyewe. Juu ya kujitayarisha kwa mazungumzo na Donald Trump, niko tayari kwa hilo. Mazungumzo na rais mteule wa Marekani Donald Trump wakati wowote bila shaka, na pia nitakuwa tayari kwa mkutano kama utakuwepo. Mtazamaji wa The World News, hiyo ni hotuba ya rais wa Urusi Vladimir Putin wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano wa kila mwaka, ambapo wakati huu anazungumzia mambo mengi kuhusu nchi ya Urusi, na hivyo ameeleza wazi juu ya masuala ya operesheni maalum ya kijeshi huko Ukraine, lakini ameelezea wazi kuhusu suala la uchumi na juu ya kukutana na rais mteule Bwana Donald Trump, kwani Bwana Trump katika siku za hivi karibuni amesema kwamba atakuwa tayari kukutana na Rais Vladimir Putin wa Urusi pamoja na Volodymyr Zelensky. Bila shaka kuna mengi umefahamu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumza mengi katika hotuba yake, lakini endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.